Alhaqul khamis, haki ya tano, ifafuha biljima'i, ifafuha biljima'i, kumhifadhi mwanamke kwa kumtosheleza katika tendo la ndoa. Kumhifadhi mwanamke kwa kumtosheleza katika tendo la ndoa, hii pia ni haki miongoni mwa haki za mke ambazo atakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani thumma Dimashqi, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Majmu' al-Fatawa mjaladi wa 32 ukurasa wa 271, anasema yajibu ala ar-rajuli an yata'a zawjatahu bil ma'rufi wa huwa min awkadi haqqiha alayhi a'zam min it'amiha. Anasema inapasa kwa mume an yata'a zawjatahu, kumjamii mkewe kwa ile hali ambayo inahesabika kuwa ni katika wema, kwa maana katika ada. Wa huwa min awkadi haqqiha, na hilo tendo la ndoa ni katika haki zake mke ambazo zimekokotezwa mno, ambazo atakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe. A'dham, haki hiyo ya tendo la ndoa ni kubwa mno, min it'amiha, kuliko kumlisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na kuna katika tupu ya mmoja wenu sadaqa. Kuna maneno mengine ni makali, lakini sasa natafuta namna ya kuleta Kiswahili lakini sipati, kwa kuwa ni maneno ambayo yamekuja katika sheria, basi na sisi natakiwa tutumie hivyo hivyo kama tukupata lugha ambayo inaficha ficha kidogo. Na kusudia mzungumzaji, maana yawezekana mzungumzaji akatafuta lugha ya kuficha ficha lakini asiipate. Sasa sheria haitomlaumu kwa kuitafsiri tafsiri yenyewe ambayo imekuja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema hivyo. Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema wakati anasherehesha hadithi hii, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na pana katika tupu ya mmoja wenu sadaqa. Anasema al-Imam An-Nawawi, wa fi hadha dalilun ala anna al-mubahati tasiru ta'atin binniyati as-sadiqati. Na katika hadithi kuna dalili juu ya kwamba mambo ya halali, mambo ya mubaha yanafikia wakati yanakuwa ni mambo ya taa, ni mambo ya kujikurubisha kwa Allah kwa nia njema. Faljima'u, hapa ndipo ambapo nakusudia, faljima'u yakunu ibadatan, tendo la ndoa linakuwa ni ibada, idha nawa bihi qadaa haqi zauja, mume atakaponuia kwa tendo la ndoa kukidhi haki ya mkewe. Narudia tena ya maneno Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, faljima'u yakunu ibadatan idha nawa bihi qadaa haqi zauja, tendo la ndoa linakuwa ni ibada pindi mume atakaponuia kwa hilo tendo la ndoa kukidhi haki ya mke. Ipi? Ya kumtosheleza katika jimaa, wa muasharataha bil ma'ruf, na atakaponuia kuishi naye kwa wema, atakaponuia kuishi naye kwa wema, alladhi ambako amara Allahu ta'ala bihi, amekuamrisha Allah hali ya kuwa ametukuka.
Au talaba waladin salihin, au atakaponuia kwa tendo la ndoa hilo kutafuta mtoto mwema, au ifafa nafsihi, au kuhifadhi nafsi yake, au ifafa zauja, au kumhifadhi mke. Tendo la ndoa kipindi hicho itakuwa ni ibada, atakaponuia kukidhi haki ya mkewe, au akanuia kuishi naye kwa wema, au akanuia kutafuta mtoto mwema, au kuihifadhi nafsi yake, au kumhifadhi mkewe. Tendo la ndoa itakuwa kipindi hicho ni ibada. Kwa miongoni mwa haki ambazo mke atakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe ni tendo la ndoa. Miongoni mwa haki ambazo anatakiwa mke kuzipata kutoka kwa mmewe ni tendo la ndoa.